Turudi kwa hapa kwa imam. Kanisa, msikiti, the religious environment. Mnajua kwamba kitambo tulikuwa na traditional ways kwamba familia ni baba, mama na mtoto. Siku hizi naona tumetoka katika hiyo mila na tumenormalize. Je, position ya religion on issues of family and single parenthood, especially this is unwanted pregnancy, how are you dealing with it and what is your advice as a religious leader? Shika tu microphone.
Asante sana Mheshimiwa, na kwa majina naitwa Sheikh Abdurrahman Alusa, natoka kwa msikiti wa Jamia hapa town, lakini nyumbani ni Khayega. Hili ni jambo ambalo ni nyeti, na nafikiri inatakana tuliangalie kutoka kwa upande zote, kutoka kwa upande ya mtoto na kutoka kwa upande ya wazazi. Na sasa pia tumeweka hiyo ango ya dini inaichukua namna gani. It is true, hili jambo hatukuwa nalo tangu nyuma, lakini Uislamu mfano imezungumzia hili jambo. Ukiangalia kama practices za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kwamba watu wakienda vita, utapata wanaume ndio huenda vita mara mingi, sio? Na most of the time you'll find that they lose their lives. So you'll find that they have left widows huko nyumbani, na hao walikuwa na watoto. So what the Prophet used to do, alikuwa na encourage, and this is something that has been encouraged, that has been allowed in Islam, ile kuoa mke zaidi ya mmoja. One of the reasons was that so that they can be able to balance this situation where you have single parenting. So akawa ana encourage wale his companions kwamba hawa mama ambayo wamebaki intakana muwaoe. Unaona? And then Mwenyezi Mungu naye tena Mwenyezi Mungu akasema kwamba na mwanamke asirudishwe kwa nguvu.
Abembelezwe.
Iwe ni kwa ruhusa yake, kwamba it is not something where you go and just say that Islam has allowed this, so we are supposed to do this because of it.
Ngoja nikuulize swali.
Yeah.
Kama wewe Samuel, wewe ndugu yangu, tuko mimi, wewe na tuko labda na Marshall na Kush.
Naam.
Wewe ndiye ndugu yetu mkubwa, alafu mimi nafuata, alafu hawa wanakuwa watoto kwangu.
Naam.
Wewe ukiaga na mimi nataka sisi tuko interested wote na mke wako huyo.
Naam.
Kuna criteria fulani ambayo inatumika waseme kwamba mimi mkubwa ndio nachukua kwanza, ama ni tuache tu yule ambaye anaweza ongea naye vizuri ndio amchukue. What is the criteria?
Actually, the criteria in Islam is what I've just mentioned.
Yes.
Kwamba huyu mwanamke mpaka you see, it is very funny. Utapata kwa maboma, especially ukipata boma ambaye vijana wako pale na wake zao, na mnaishi pale kwa boma yenu, baba ako pale, utapata kuna zile interactions. We have interactions in that home. Na utapata huyu mwanamke, despite the fact that the husband is alive, kuna yule shemegi ambaye huwa anapenda maybe kumweleza kitu kama ndugu ameleta shida, utapata anamfuata mtu fulani anamwambia ndugu yako
Hey.
just a minute, eh? Let me explain.
Yes.
Sisemi kwamba there is anything intimate anaona huyu ni mwepesi wa kunisaidia.
Yeah, yani ule uhusiano mzuri kufanya mambo,
So if something like that happens, huyu mume wake amekufa, utapata the easiest person kuja kuzungumza naye kumrudisha atakuwa huyu.
Okay.
Naona? Because now the situation is different from what it was.
So Kush.
So kama ni sasa ni kupeana tawaambia hakuna kusema kwamba mkubwa. You see, now we'll be forcing that lady kurudishwa na huyu mkubwa.
Yes, okay.
It is the person that she'll accept.
Bonga na Cleo.